Lazima niseme tu.
Wewe bwana, msitufunike hapa hivyo.
Nataka niongee kama Nuru Okanga. Mr. Speaker, kitu number one, hii bunge yetu ndio bunge iko na democracy Kenya mzima, kwa sababu hii bunge tuko na watu wa one term na two term, na hiyo inakubalika kikatiba.
One time ndio wengi.
Na Mr. Speaker, hapa kwa bunge yetu one term tumekunywa two term, sisi ndio wengi. Mr. Speaker, na the same same and the same same, Mr. Speaker, wewe hujui Kizungu, ingekuwa Kizungu ingekuwa kwa ofisi. Mr. Speaker, the same same, sisi wananchi ambao tuko hapa kwa bunge la mwananchi tuko na right, ama kila mtu ako na right ya kusapoti kiongozi mwenye anaona hapo mbele. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hii Nairobi mambo ya governor naona imeleta tumbo joto. Mama Kagure ni mtu wa Nairobi hapa. Babu Owino mtu wa Nairobi. Sakaja ndio amelelewa kule Uluyani. Yeye si mtu wa Nairobi. Nani nyamaza.
Order, wacha kuweka lap.
Wewe Sakaja ni ananiita mimi mjomba, mimi namjua kukuliko. Keep quiet. Mr. Speaker, tunaongelea kwa watu wawili Nairobi County. Wale ambao wamesoma hapa, Babu Owino amesoma hapa Nairobi, akatoka hapa Nairobi, na ni wacha kuuliza mambo ya shule. Shule enda uliza mzazi wa Babu Owino, mimi sio mzazi wake. Babu Owino amesoma hapa Nairobi, alianzia Kondele Primary huko Kisumu. Ametoka huko university amesoma hapa Nairobi, akakuja hapa ubunge na akapata. Ni kiongozi ambaye pia anajua maslahi ya wananchi. Pia Mama Anne Kagure ni kiongozi ambaye amelelewa hapa Nairobi na pia yeye anajua maslahi ya watu Nairobi. Wananchi wenyewe ndio wataamua. Kama wataamua ni Babu Owino, tutakubaliana na wananchi. Wakiamua ni Mama Anne Kagure, tutakubaliana na hiyo hali. Venye waliamua ni Pimples. Huyu mtu anavuta bangi mingi. Pimples. Kazi yake ni mbwekse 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 mbwekse. Saa hii ako kwa baa anakunywa. Na Nairobi ni chafu. Hadi Mr. Speaker, mimi nataka niunge Sami mkono. Amekuwa hapa akasema kama kuna mtu inafaa afanyiwe impeachment asubuhi ni Mr. Sakaja. Sakaja totally hakuna kitu anafanya hii Nairobi. Amechukua mtu mwingine pia mwenye anavutanga bagi yenye amevuta ikabaki Msiria. Tap tap TikTok tap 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 tap. Ati mimi ndio katibu mkuu wa Nairobi mazingira. Na Nairobi inanuka kila mahali. Mr. Speaker, mvua ikinyesha pale Supreme Court huwezi pita, sewage imejaa hivi. Majaji wanakuwa na shida. Umetoka kwa nyumba, umekula chakula mzuri, umefika pale parliament unaanza kutapika kwa gari. Kwa sababu gani? Sewage inapita. Wale watu wa kuosha magari, Mr. Speaker, wanaosha mafi kwa sababu huyo mtu anajiita Sakaja Mr. Peoples. Inafaa hata Sakaja hafai kuimpeachiwa, inafaa atandikwe viboko akipelekwa kule Sugoi, viboko karibu 850.
Ananunua pikipiki hapa, ananunua pikipiki.
And Mr. Speaker, Mr. Sakaja ameweka ma MCA wote kwa mfuko. Ndio unaona ma MCA wanaogopa kuimpeach Gachagua. But mimi nani Sakaja, sorry. Sakaja na Gachagua zinafanana. Gachagua pole. Na listen, Mr. Speaker, mimi nataka niambie Sakaja, upende usipende, Nairobi sasa farasi ni mbili, Mama Agnes Kagure na Babu Owino. Na hao watu wataleta, wanaweza kutana hapo. Wewe unaweza kuja hapa ujionyeshe wewe sasa ndio unajua siasa sana, ukute Babu Owino na Mama Kagure umefanya coalition, utakimbia? Utaenda wapi? Tunasema hivi, nyinyi Agnes Kagure, Babu Owino, nyinyi wote ni viongozi wa Nairobi. Hapo mbele ikifika, mjipange, na kila mtu akiamua kwenda kivyake, hao wananchi ndio wako na kura. Mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, nataka niongee mambo ya corruption ama Niongee mambo ya CDF. Mr. Speaker, mimi sioni haja pesa itolewe kwa MP ipewe wa magavana. Hawa magavana ndio wezi number one. Kakamega County inapewa pesa mingi, lakini kuna mwizi anaitwa Barasa, kazi yake ni ugunisimu.
Lakini mwizi ako
Ati ukiongea unagongwa, ukiongea unagongwa, ukiongea unagongwa.
Hiyo ni ujinga.
Tuoma.
Mr. Speaker, mimi nataka naongea kwa sababu mimi naendaga kule Kakamega, najua wale vijana wamekuwa viwete kupitia Barasa. Unajua nyinyi mnakaa hapa Nairobi hamjui.
Yeye Ong'ondo Were.
Mimi tu ndio nilienda kwa mganga. Barasa akituma watu nyumbani wanaona meli inatembea. Ati Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Siasa ugunisimu hii wakati wa Ruto imezidi. Ukikosoa kiongozi unachukuliwa kwa nyumba unapigwa. Ukishikwa atumepiga kichwa kwa ukuta. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Magavana wanapata pesa mingi sana kuliko wabunge. Ni nini wamefanyia hiyo pesa? Gavana ndiye ana control pesa ya kaunti yote, inapita kwake ndiye iende kwa national government.
Sasa Raila ndiye
Yeye anakata ile pesa yenye anataka apeleke kwa national government yenye anataka. Hiyo pesa inafanya nini?
Wanaonga wa MCA.
Mwisho, Mr. Speaker, nani former governor wa Kakamega huyo lazima nimvulie kofia. Oparanya. Oparanya alifanya kazi Kakamega County properly.
Properly. Mahali aliwacha
Alikanyaga mahali aliachia, akaweka huyu mtu mwenye anakaa kichwa kama ugali ya wimbi.
ndio iko tu.
Na tumeamua Kakamega County, tumeamua ya kwamba 2027 pia kule Kakamega tunataka Mama Alice Muhanda.
Shenzi sana.
Hiyo mambo ya daktari peleka Suna East huko. Wewe si mtu wa Kakamega. Wewe sio mtu wa Kakamega mtu.
Sisi tunaumia Kakamega.
Hey.
Sisi mama mwenye mama Shibungui, mama mwenye ametosha kwa suruali, mama mwenye amejaa kifua, amejaa nyuma, na akiwa kwa nyumba akipakua chakula
Mama mwenye ametosha kwa longi. Yeah. Alice Muhando. Eh? Amesaidia watu.
Amejaa akili.
kila mtu anakula.
Anashiba.
Mr. Speaker, ile nyumba mama yako watoto wananga malaria, hata wakisikia
Ni ukweli.
Kashako.
tu harufu ya mama yao wanapona.
Hata kashako. Ambia watu wa Kakamega chakula mama.
Lakini hao wanaume wakina pimples, kazi yao pimples, pimples.
Ndipo. Ndipo.
Huyu Timples, huyu Timples, saa hii Timples,
Ndipo.
Amenunua pikipiki. Pikipiki ya wizi.
saa hii Timples,
Amenunua mapikipiki ya wizi.
wacha niseme Sakaja.
Amenunua.
Spika, unajua
Oi,
Wacha ongee.
nataka nimalizie
pigeni tu kelele, ataongea mpaka kesho. Haya, akimaliza tutafunga.
watu wengine waongee. Mr. Speaker, unajua mimi ile kitu nilijua Sakaja si kiongozi ni siku moja tu, wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa Kenyatta. Nilitoka pale Kenyatta nikasema sasa nimelemewa, daktari wanataka 15,000 waweke mtoto ICU, amelemewa. Nikapita hivi, nikapita hapo City Hall, nikaenda paka kwa ofisi yake hivi, Sakaja alikuwa ndani, akaambia PA, enda waambie Nuru Okanga aandika appointment ya kuniona. Yaani mimi ni book na niseme nataka nini, Na kubuku pia ni ngumu.
Mtoto anakufa. Na mtoto kwa hali mahututi.
Na mtoto ako hali mbaya, wanataka 15,000 wamweke kwa ICU. Hapo hapo nje nilipigia Babu Owino. Babu Owino akaniomba namba ya daktari. Babu Owino akatuma 15,000 kwa hospitali. Mtoto akawekwa kwa ICU. So ndio mimi nilisema Sakaja ni goons.
Hey.
Sakaja si kiongozi.
Amenunua mapikipiki.
Wewe ni mjomba yangu, lakini wewe nitakulaani Sakaja.
Anaenda home.
Na mimi nimeshasema 2027 lazima pia wewe ukuje utuambie ulisoma wapi, kwa sababu Uganda walisema hukusoma huko.
Amenunua mapikipiki.
Utuletee enough education. If you cannot be to be enough education, you are going home. And the rest of my case.
Haya, songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma bana.
Songeni nyuma bana. Songa nyuma.